Kuwakereketa wengi na kuibua gumzo kuhusiana na mapato ya 3% kukidhi ujenzi wa nyumba za bei nafuu au affordable housing. Studioni ninaye Daktari Alex Kamau ambaye ni mkaguzi na vile vile mwanauchumi. Karibu sana.
Asante sana Hadia.
Na moja kwa moja tukianza mazungumzo, unahisi Wakenya wameelewa hoja hii ya mapato ya 3% kukatwa kwenye mishahara ya wafanyikazi wa umma kikamilifu ili kuweza kufanya maamuzi aidha kukubali au kukataa?
Swali mzuri hilo, na naona Wakenya naweza sema wameelewa, lakini si kabisa. But tukilinganisha na hizo miswada zingine zenye zimekuwa miaka ya awali, kama hii mswada wa fedha, hazijakuwa zimeleta hisia joto kama hii mwaka, na hii wakati imeongelelewa sana.
Kama hii.
Na naweza sema ni wanaelewa zaidi, wanaendelea kuelewa. Na tukiwa tumepata maybe asilimia kama 30 wakiwa wameelewa, hiyo ni sawa, because hatuwezi pata, yes, hatuwezi pata asilimia 100 kwa 100.
Watasaidia wengine kuelewa. Na viongozi je, kwa upande wao wanafanya kikamilifu jukumu lao kuwaeleza Wakenya?
Yes.
Kwa sababu kitu ambacho kimeibua sana gumzo mtandaoni ni Katibu Charles Hinga kuonekana kushindwa kueleza kikamilifu jinsi hoja hii inaweza kuwafikia Wakenya na wapate kuweza kuielewa kikamilifu ni vipi itakuwa inafanya kazi na labda kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kukubali au kukataa.
Yes. Yes.
Viongozi wana nafasi gani ukiangalia kwa utaalamu wako katika kuelewa na kuwafahamisha Wakenya?
Naona viongozi wanafanya vyema kujaribu kueleza maneno hii ya housing levy, lakini kiongozi anaelezea, Waswahili wanasema mwamba ngoma huvutia kwake.
Kuvutia kwake.
So kila kiongozi senye anaelezea kulingana na vyenye yeye anataka mambo ifanyike. Kama ni yule anaunga hiyo mswada mkono, anaelezea kusema venye hiyo mswada ni mzuri zaidi, na anakosa kuukosoa. Na yule mwenye anaukosoa 100 kwa 100, anakosa hata kupatia kuunga mkono penye inafaa uungwe mkono. So ni swali mzuri hilo, na ndio maana ukaita wale watu wenye hawako partisan, watu wenye hawako biased kama sisi, mtu aweze kuelezea kinaga ubaga, hivi ndivyo mswada iko, uzuri wake ni hii na ubaya wake ni hii, because hakuna kitu yenye hakikosi dosari.
Naam, nafikiri kitu ambacho kina wasumbua wengi kuelewa katika mswada huu ni kuhusiana na asilimia yenyewe kutoitwa ushuru na kuitwa levy.
Yes. Yes.
Labda kama mtaalamu kueleza tu kwa manufaa ya mtazamaji, tofauti inakuwa ni gani? Kwa sababu ikianza hoja yenyewe watu wengi walikuwa wanajua tunaongezwa ushuru wa 3% kukidhi, lakini sasa hivi rais ameeleza mara kwa mara na hata viongozi ambao wanaunga mkono na kujaribu kuwafahamisha Wakenya kwamba huu sio ushuru, ni fedha ambazo zitakatwa, utaweza kuzipata ni kama unawekeza.
Yes, yes, yes. Yes.
Hoja hii unaweza kuieleza vipi kwa Mkenya wa kawaida?
Ni kweli hapo mimi naweza unga rais. Hii si ushuru. Hii ni contribution. Kwa sababu senye unatoa ushuru, ushuru ukitoa hauna njia ya kusema ati hii ushuru nataka itumike kwa njia hii na hii. Inakuwa ni sheria, lazima utoe ushuru. Na kama ikiwa ni ushuru ukitoa, kuna yenye inajenga barabara, ingine inajenga daraja, ingine inapeleka madawa hospitalini. Haujui hii ushuru itatumika kwa njia aina gani. But hii ni kama ile NSSF, ile watu wanatoa, utapatiwa kama malipo ya uzeeni. Hii ni unajua hii pesa ni yako. Kuna akaunti fulani umefunguliwa ni yako wewe binafsi, itaweza kukunufaisha wewe binafsi. So hii si ushuru, hii ni mchango yenye unatoa yenye itakusaidia kwa miaka yako ya usoni.
Naam,
Na lakini penye inachanganya watu zaidi, hata kama rais anasema si ushuru, na ni kweli namuunga mkono, kitu yoyote yenye inawekwa kwa hii mswada, huu mswada wa kifedha yenye inaitwa finance bill, kitu yoyote yenye inawekangwa hapo inakuanga ni ushuru. So hii mswada ya housing levy haikuwa inafaa kuwekwa kwa finance bill. Na sababu yenye nasema hivyo, hii finance bill, mswada wa fedha ndio inaelezeanga, inatakanga kusema serikali imetoa hii bajeti. Bajeti yenye tumetoa ni ya 3.6 trillion. Na hii bajeti ndio tuweze kuifinance, kuishughulikia, tutakusanya pesa, kodi ama ushuru kupitia hizi njia. Ukiangalia hii maneno ya nyumba, ya kujenga nyumba, haijawekwa kwa hii bajeti ya 3.6 trillion. Haiko.
Hiyo venye tunasema kuna pesa itaenda kwa ile serikali za ugatuzi kama inakuwa ni 385 billion. Kuna zenye zitaenda kwa serikali kuu, kuna zenye zitaenda kwa mahakama, kuna zenye zitaenda kwa bunge, hivi hivi zote zinajumuishwa zinakuwa 3.6 trillion.
Zikigawanywa.
But kwa hiyo 3.6 trillion hakuna mahali imesema pesa kiasi fulani itatumika kujenga nyumba.
Itakwenda kwenye mswada na
Na hapo ndio sasa rais amechanganya Wakenya ama serikali imechanganya Wakenya. Because kitu yoyote yenye inaapia kwa hiyo mswada wa kifedha inafaa ikuwe ni ushuru na inaelezea venye bajeti itakuwa imegawanywa ama venye pesa itaokotwa iweze kuwafikisha hii matakwa ya serikali ya kufanya hii matumizi.
Imegawanywa.
So si ushuru, ni mchango mtu anatoa ili ajengewe nyumba, but makosa kwenye mswada wa fedha.
Ni kuweka kwenye mswada wa fedha. Na labda kisawa hoja hii ama mswada huu ungewekwa kando kivipi ama ungepewa jina tofauti, mambo yangefaa kupelekwa vipi ili kusiwe na huu mchanganyiko kuhusiana na mswada huu kuwepo kwenye mswada wa fedha na bado kuonekana kwamba sio ushuru?
Yes. Yes. Ni kweli ukiangalia kama tumekuwa na miswada mingi sana kama ya NSSF, kunakuwa na NSSF Act, kama ni NHIF kunakuwa na NHIF Act, na kitu ingine yote inakuanga na act yake yenye imejisimamia. So kungefaa kuwe na housing na kuna National Housing Development Fund. So kungeletwa kitu kama inaitwa National Housing Development Act yenye sasa itakuwa inazungumzia pesa itatolewa hivi na hii ndivyo itakuwa inawekwa hapa, itakuwa inazaa hivi, hii ndio hao ndio signatories, ikuwe imejisimamia kivyake. But ile wakati imewekwa ni kama inapitishwa kwa mlango wa nyuma kwa hii mswada wa budget wa fedha, hapo ndio inaleta changamoto.
Na je, labda kuna uwezekano wa kusukuma mtu kujaribu kuona kwamba labda kuwekwa kwenye mswada wa fedha ni njia mojawapo kama ulivyotaja ya kuipitisha kirahisi?
Yes.
Je, njia mbadala ingekuwa itachukua mchakato mrefu zaidi, ndiposa labda wakaamua kufanya swala kama hili?
Yes. Hiyo ni kweli, hata mi naona hivyo ndivyo serikali imepanga, ikaona kwa sababu tunapitisha hii mswada wa fedha, wacha hata hii, kwa sababu bado ni njia moja yenye tunataka tukusanye fedha ndio tuweze kujenga manyumba, wacha ziende sambamba.
Mswada.
Lakini hapo inakuwa si sawa because kitu yote hii mswada inaitwa finance bill inafaa ilenge ionyeshe njia zile serikali itatumia kuweza kuokota pesa yenye inaitwa ushuru ama kodi, ndio iweze kuwafikisha ile bajeti yenye imepatiana. Kila kitu itasema kama hii kodi inaitwa ya VAT, kama ni VAT, ni kodi ya income tax, kama ni kodi ya excise tax, kama ni kodi ya ina hii zote inajumisha, tunapanga itatuokotea hii pesa, itatuokotea hii pesa. Pesa yenye inatolewa kwa VAT, yenye inatolewa kwa income tax, yenye inatolewa kwa excise, yenye inatolewa kwa customs tax, yote inafaa ikuje 3.6 trillion. Ama ikikosa kufika ndio because yote inafaa ifike 2.9 trillion kwa hii bajeti yenye tutaenda kusoma. Then tumepanga kukopa 660 billion. Hiyo ni ya kukopa. So tunasema ushuru zote zinakuja 2.9 trillion, na bajeti yetu ni 3.6 trillion. Tuna upungufu. Hii upungufu tutaijaza namna gani? Ndio tunasema tutaenda tukope. So ukiangalia kwa hiyo bajeti, hii maneno ya housing hakuna mahali ipo. So inakaa iko mahali pabaya. Iko mahali pabaya.
Na tumeona kwenye taarifa kamati ya bunge imekutana na watu walionufaika na mradi kama huu kwenye serikali iliyopita kutaka kupata maoni ya kuhusiana na jinsi serikali inavyoendeleza mchakato huu na iwapo kuna mabadiliko ama kupeana maoni yao. Je, unahisi tofauti ya mswada huu ama mradi huu na ule uliokuwepo awali inaweza kuwa ni gani, katika ni kule kuwa itakidhiwa na wananchi ama tofauti inaweza kuwa ni gani, na tofauti yake pia itakuwa inaleta mafanikio kwa kiwango gani tofauti na ilivyokuwa awali?
Tofauti yenye hii mswada inajaribu kuleta ni kusema ukishapatiwa hii nyumba umiliki, haufai kuuza kabla miaka 7 kuisha. Inakuwa sasa because hapo awali kumekuwa na kesi mtu anachukua nyumba na hiyo njia ya urahisi ya bei nafuu, alafu wewe unaichukua ndio uweze kuuza.
Ama unaichukua halafu wewe si wewe unaingia hiyo nyumba, unatafuta mpangaji. Na kama nyumba ilikuwa inafaa maybe ikuwe ya 20,000, wewe unaitisha 60,000. So serikali imesema ndio kuzuia kesi kama hizo, watu wenye wanaingia wananunua hizo nyumba ndio waweze kujinufaisha zaidi. Inasema usiweze kuuza hiyo nyumba kabla ya miaka 7. Then kitu ingine inasema, serikali inasema ndio uweze kushiriki ama uweze kugawiwa nyumba, kuqualify, unakuwa ni nyumba moja for one ID. Nambari ya kitambulisho Yes, so nambari ya kitambulisho ya mtu mmoja haiwezi miliki zaidi ya nyumba moja.
Huwezi kumiliki zaidi ya nyumba moja.
So hiyo ni mikakati yenye serikali inazuia njia zile mtu mmoja anaweza jigawia nyumba mingi. Lakini ni njia mzuri because hapo zamani hata kama serikali ilikuwa inatumia utaratibu kama huo, haikuwa imezuia watu kuchukua nyumba na njia ile ya proxy. Ile unatengeneza kampuni na hiyo kampuni inakuwa ndio inapatiwa nyumba. Unaweza tengeneza kampuni kama 10 lakini za mtu mmoja, but pale kwa takwimu za serikali inaonekana kama ni watu tofauti.
Ile nambari ya KRA nafikiri ndio itakuwa inaleta utofauti kwa sababu kila mtu mmoja na KRA pin moja.
Yes.
Kwa hivyo ikiwa inatumika moja, basi hata ukaitumia kwenye kampuni ama kwenye usajili wa kibinafsi utakuwa huwezi kuitumia mara nyingi.
Yes. Yes. Yes.
Na labda tukiangalia swala la vile vile kuwepo kwa mapato haya ya kukatwa na tofauti iliyopo kati ya watu ambao watakuwa wanamiliki nyumba hizi. Kwa mfano iwapo unataka kumiliki nyumba na kuikodi, umesema wangetumia njia ya kuifanya iwe act.
Yes. Yes.
Ndio, je, watahitaji kurudi huko kama serikali kuhakikisha kwamba vigezo walivyoviweka basi vitakuwa vinamfunga mtu, kwa sababu kama wameiweka kwa jumla kwenye mswada wa kifedha, je, itakuwa inaleta changamoto gani katika kuweza kutekeleza sheria hizi kufuatwa kikamilifu kama sheria?
Ya, serikali imekuwa ikisema kama zile nyumba tayari zenye zinafuata hiyo mfumo because hapo awali imekuwa imejenga nyumba kiasi fulani hata kama si kiasi kubwa. Inasema imekuwa na wakati mgumu sana kuhakikisha ati yule mtu mwenye anafaa kumiliki hiyo nyumba ndiye anaishi hapo. Na serikali imesema haitafanya hiyo micromanagement. Chenye itafanya itahakikisha because haiwezi micromanage watu wote kuhakikisha yule mtu mwenye anaishi hapa. So serikali hapo imesema imeshindwa. Hapo imesema imeshindwa. Na ni kweli because mimi naweza patiwa nyumba hapa Pangani because kwa sababu nafanya kazi hapa Nairobi, lakini kesho yake naweza hamishwa nipelekwe Mombasa.
Uhamishwe.
Inakuwa sasa ni changamoto. Ama unakuwa maybe nilichukua nyumba ya kule juu na labda kuna kitu imefanyika, siwezi, sina, nimekosa uwezo wa kushindanga nikipanda kule juu, ghorofa ya juu. Nataka sasa nyumba ile yenye iko ground floor. So hiyo serikali imesema haitakuwa ni interest yake ya kudhibiti kuwa ati lazima uishi hapo.
Haitaweza kudhibiti.
Na uzuri yenye serikali inasema ni kuwa hata kama mtu ni tajiri na uko na nyumba yako mahali, unaweza kuwa ni kitu mzuri ikuwe uandikishe mtoto wako mdogo. Yule mtoto senye anafikisha miaka 18, then inakuwa huyo mtoto anapata nafasi ya kuzawadiwa hiyo nyumba ile wakati anakuja kuanza maisha. But hiyo inakuwa tena inaleta hisia changamoto, kwa sababu kama ni mtu wa umri wangu, saa hii sisi ndio tunang'ang'ana na kuhakikisha wazazi wetu wanapata, tunawasaidia kwa mahitaji yao. Na bado sisi tunaendelea kujichunga na kujitafutia sisi wenyewe. Na sasa serikali pia inatusukuma pia tu support hata hiyo generation ingine iko nyuma. Sasa inakuwa ni mzigo kubwa sana because hapa serikali inakuambia hauna choice. Hata kama uko na nyumba yako lazima ujiandikishe. Na kama hutaki hii nyumba after miaka 7 tutakurudishia hiyo pesa. But swali inakuwa ni, na imekuwa ni kitu imeimbua hisia kubwa sana na mingi sana. Baada ya hii miaka 7 serikali inakusema kama hujaqualify ama kama hutaki kuendelea na hii mfumo, tutakurudishia pesa ile yako wewe ulitoa wewe mwenyewe, yenye ulitolewa na mwajiri wako, hiyo unatuachia. Sasa swali ni mwajiri wangu alitoa ndio inisaidie mimi.
Nikusaidie wewe. Naam.
Sasa nitaachia nani huko kwa hiyo fund?
Nafikiri kwa upande mwingine ni kama utakuwa hauna budi bali kuchukua tu ile nyumba, kwa sababu unapoangalia vigezo kama hivyo unakuwa utapata hasara kwa upande mmoja au mwingine.
Yes.
Wengi wataishilia kusema wacha basi iwe nimeiandikishia kwa kama si jina langu basi labda kwa la mtoto ama la mtu mwingine.
Yes.
Na labda je, tukiangalia viongozi wenyewe, tukirejea kwa viongozi, tumeona viongozi wengi hususan wa upande wa serikali sasa hivi wameanza kuipigia debe, na tunajua viongozi watapata fedha za kuweza kukidhi mswada huu kule mashinani, kwa sababu utakuwa unaweza kuinua watu kutoka maeneo ya chini kuwaleta juu.
Yes. Yes.
Je, unahisi kuna kitu ambacho wanahisi watanufaika nacho ndiposa wakabadili mwelekeo wa kuweza kusambaza hoja hii na uhamasisho kwa njia nyingine tofauti na walivyokuwa wanaonekana awali?
Ni kweli hii project ikaweza kufaulu inaweza saidia watu, lakini kulingana na historia venye serikali imekuwa haijakuwa na sifa mzuri sana ya kumanage na uaminifu ya kuweza kumanage project kama hii.
Uaminifu.
So mimi kuna kitu inaitwa change management that unaanza kuaminika kwa ile kitu kidogo, pesa kidogo, utuonyeshe tunaweza kuamini. Sasa ukikuja useme kama ilikuwa ni kitu umeaminika 10,000, hiyo project ya 10,000 umeimanage vizuri. Ukikuja project ya 100,000, kwa sababu ulimanage ile ya 10, tutaweza kukuamini. Sasa hata ukikuja kama venye serikali inasema ya mabilioni, inaweza kuwa ni rahisi serikali kuaminika.
Kukuamini kweli.
But wakati kama hii tumekuwa na kesi ya KEMSA, kuna maneno mingi, kesi mingi za ufisadi zinaendelea. Na serikali ndio rais juzi tumeona amepiga watu kalamu, amesimamisha watu kazi, lakini tumeona hiyo hata rais wa hapo zamani akifanya hivyo. Na ile shida kubwa ni kuwa watu wakishapigwa, wakishasimamishwa kazi, tunaona wakipelekwa kotini kuna kosa ile evidence ya kudhibiti kesi na ya kuwahukumu.
Ya kuwahukumu.
Mwishowe wanaachiliwa na pesa yenye ilikuwa imesemekana imeibiwa inakosa kurejeshwa kwa serikali. So hii wakati kama president na serikali inaweza demonstrate hiyo goodwill na ipeleke hii kesi mpaka mwishowe, then from there hata hii support ya hii resistance yenye iko kwa housing levy inaweza pungua, because serikali itakuwa imeonyeshana inapigana na ufisadi kutoka kwa from the front.
Muda upo wa kutosha wa kuweza kuwaruhusu Wakenya kufanya maamuzi na kuelewa. Unajua, unapoelewa kitu kama ulivyosema na unaujua umuhimu wake kwako, unakuwa na imani zaidi hata kuweza kutaka kuchangia na kupeana mapato kama hayo na mchango wa asilimia unaotakikana. Lakini je, unahisi muda uliopo sasa, kwa sababu tunasubiri kusomewa bajeti mwezi unaoingia wa Juni, je, kutakuwa na muda wa kutosha wa kuweza kuwaruhusu Wakenya kufanya hivyo, au itabidi wameshinikizwa tu kukubali, kwa sababu inapopitishwa bajeti basi moja kwa moja pia mswada huu umepita, kwa sababu upo ndani ya ule mswada wa fedha?
Ni kweli, ni kweli. Naweza sema muda haupo, muda umeisha, kwa sababu hii inaitwa public participation, ile
Kusanya maoni ya umma.
kukusanya maoni ya umma iliisha by tarehe 20 Mei, 20th May. Hapo ndio sasa Wakenya ama umma muda wao ama wakati wao uliisha wa kutoa maoni. Maoni walikuwa nafaa watume either barua ya email kwa clerk at National Assembly, clerk.nationalassembly@parliament.go.ke. Ilikuwa inafaa ifike huko by 20th of May. Ama walikuwa wamepatiwa ile barua waandike ile ya PO box. Pia wangeandika ingefika kwa bunge na ilikuwa inafaa ifike by 20th. Ndio after 20th sasa maoni yote yenye itakuwa imekusanyika ama imekuwa received kule, imepokelewa.
Imekusanya.
Now ile finance committee ndio sasa inaketi chini, wanaanza sasa kuinteract na various interest groups, kama ni Kenya Association of Manufacturers, kama ni walimu, ni chama cha union ya wahuduma wa afya.
Walimu na vile vile wahudumu wa afya.
Sasa ndio sasa hiyo stage yenye tuko. Process ya umma iliisha by 20th May. Yenye tuko saa hii ni ile kamati husika kule bunge ndio sasa ina review na inaita watu sasa wakuje watoe maoni yao hadharani.
Kamati.
Kutoka hapo sasa kamiti ita retreat na ifanye mapendekezo yake kule sasa kule bungeni.
Then ikishatoka hapa kutakuwa sana mjadala wenyewe bungeni. Na hii kamiti, chairman wa hii kamiti yenye sasa inasikiza maoni ya umma ndio sasa itapeleka feedback, mapendekezo yao.
Mapendekezo.
From there ndio sasa bunge itajadili, kuna zile mapendekezo itapitishwa na kuna mapendekezo ingine itapita vyenye iko bila kufanyiwa any amendment.
Bila kubadilishwa. Naam, asante. Mtazamaji, tunakwenda kwenye pumziko fupi, tutakaporejea takuwa tunazama zaidi kwenye mazungumzo haya kutaka kuelewa tu basi mswada huu wa mapato ya asilimia 3 kukidhi ujenzi wa nyumba za bei nafuu unakwenda vipi na utakapopita utakuwa unakunufaisha vipi kama Mkenya, na baadhi tu ya masuala ambayo yanazunguka hoja yenyewe nzima. Usiende mbali.